Live to Central Kenya, where something interesting is happening. A section of Jubilee elected leaders from Central Region are unhappy with remarks attributed to Senetor Ephraim Maina, who allegedly said Cabinet Secretary Mwangi Kiunjuri should not be reappointed to serve in the new cabinet. Let's listen into what they are saying at this hour.
We are done.
The big brother anasema ni wawache. Mimi namwambia akuoni kama uko kwa nini. Huyo akamwambia unaona.
Na Jubilee. Mbona NASA wakasema CS anajaribu kuingilia mambo ya siasa? Na sisi kama watu wa Laikipia County Assembly, kama angekuwa anatupinga hatungekuwa hapa tukifanya hii press statement leo. Tunafanya kwa sababu yeye mwenyewe ametetea viongozi wa Jubilee kila wakati. Hiyo ni madai ya Maina. Tunajua anaangalia mambo ya succession politics ya 2022, lakini ajue uongozi kutoka kwa Mungu, na kama Mungu amembariki mtu awe hana pesa kama wewe, atakuwa tu. Vita ni vidogo tu, ni kelele ya chura ambayo haizuii ng'ombe kunywa maji. Ndiyo tuko kwa pamoja. Nimeona jana senator wetu akiongea, nimeona Honorable Sarah Korere akiongea, nimeona leo hii Mariru wameongea pia na senator na wabunge wengine na hata viongozi wengine ambao ni MPs kutoka Mount Kenya region. Tuko pamoja. Ha? Kikuyu.
Can we talk? Niseme? Acha niseme Kiswahili. Okay. Ningetaka nichukue nafasi hii na nashukuru spika wetu venye amesema. Na sisi tukiwa hapa kama waheshimiwa wawakilishi wa watu wa Laikipia, tuko hapa na hakika hatuna furaha kwa sababu ya maongeo ambayo tumeyasikia. Ephraim Maina, tungetaka kusema kwake kwamba yeye anamsumbua rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wakati huu nchi hii ikiongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Uhuru Ruto na William Ruto, tuna mambo magumu sana mbele yetu. Na wakati siasa hizi za kwanza za wanaanza siasa za Mount Kenya za region ambayo inatuhusu sana, kuongea mambo ya uamuzi wa CS, na tukijua sana, sana kabisa kama wasomi tunaelewa hiyo ni kazi yake rais na deputy wake, na ni kulingana na merit, yeye ndiye atachagua CS. Sisi watu wa Laikipia tuna furaha tele kwa sababu tuko na CS Mwangi Kiunjuri akiwakilisha Kenya nzima, akiwakilisha Mount Kenya, na tunajua hakika amefanya kazi nzuri. Ephraim Maina tungetaka atuambie yeye na wale anaosimamia na wale waliompea hayo maneno, atuambie ni wakati gani ameungana na wana Laikipia, akaungana nasi wakati tuko na vita ambazo zinatusumbua hapa. Tumemwona rais mwenyewe, tumemwona deputy president mwenyewe akija hapa. Ephraim Maina ili aongee kuhusu kiongozi wa Laikipia, anaongea kama nani? Ni sio wakati gani analinganisha Laikipia na kwingineko ambapo kuna maji, kuna mashule? Hapa Laikipia hakuna hayo mambo. Na wakati rais anatuangalia vizuri, anatupea CS ambaye ni mtu ambaye anapenda watu wote, ndiye anakuja kusema CS Mwangi Kiunjuri asipatiwe kazi hiyo ambayo anafanya. Ningetaka niseme hivi, sisi tuna uchungu mwingi sana, na tukiwa hapa tunasimamia wananchi wote wa Laikipia 450, 450,000, sisi ni wakilishi wao, na tunasema hatutaki CS aingiliwe. Tungetaka Mwangi Kiunjuri apewe kazi na Uhuru Muigai Kenyatta ili awakilishe Kenya na awakilishe rais na awakilishe watu wa Laikipia pamoja na Mount Kenya region vile iko. Na kwa hivyo sisi tungetaka tuseme hivi, hatuna furaha hata kidogo, na tungetaka mambo hayo yakome mara moja, kwa sababu rais ako na kazi nyingi ya kufanya na hataki kuambiwa mambo mengine kutoka kwa wale watu ambao anadhania ndio watu wa kumuunga mkono. Ephraim Maina ni mtu ana mali yake, na hiyo mali yake sisi haitusaidii na haijawahi tusaidia. Anakuja sasa kutupiganisha. Juzi tu tumeachana na vita, sasa naye huyu ndiye huyu ametuletea mambo ya siasa. I think he's a very useless person.
Ongea na Kikuyu.
Well, those are live pictures from Nyeri. Speaking there, some of the Jubilee elected MCAs distancing themselves, actually condemning. They are actually angered by a statement made by Senetor Ephraim Maina, who allegedly said Cabinet Secretary, Devolution Cabinet Secretary Mwangi Kiunjuri should not be reappointed to serve in the new cabinet. Of course, that was a briefing that came our way from Nyeri County.